Habari mwana michezo, habari mwana soka mwenzangu, karibu tena siku nyingine ya kukusogezea update za viwanjani. Siku ya leo tunafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara inaenda kutamatika kwa michezo 8 katika viwanja tofauti tofauti, huku tukienda kuangazia zaidi mchezo wa Mbeya Kwanza dhidi ya Simba, na tunafahamu hawa tayari wako nafasi ya pili na mwingine yuko nafasi ya mwisho kabisa. Tunazungumzia nani ambaye yuko nafasi ya mwisho? Tunamzungumzia Mbeya Kwanza, huku tukimwona Simba akiwa nafasi ya pili akiwa na pointi 60, huku akiwa amecheza tayari michezo 29. Sasa siku ya leo wanaenda kutamatisha michezo yao siku ya leo. Sasa mambo fulani hivi, huku tukija kutakwimu fulani hivi tunaipitia pitia siku ya leo, tunaipitia na ili uweze kupata takwimu nzima ambayo inaweza katokea katika viwanja, na ndivyo ilivyo kawaida yetu sisi. Basi tunakwenda kuangalia mchezo huu hapa wa Mbeya Kwanza dhidi ya Simba, na tunafahamu kwamba Simba mechi iliyopita alicheza Tanzania Prison dhidi yake. Sasa tukia kuangalia Simba alipoteza mchezo huu hapa kwa goli moja, huku tukimuona Benjamin Asukile akiingia kambani ndani ya dakika 54, huku Simba akibaki mdomo wazi na kukosa kula nyama siku hiyo. Basi ukija kuangalia ndivyo mchezo ulivyokuwa, na tunaona Simba akakosa nyama na akakosa pa kutafuna, alikula jiwe peke yake. Basi siku ya leo anakutana na mtu ambaye anaenda kushuka daraja. Nazungumzia timu ambayo inaenda kushuka daraja ambayo ni Mbeya Kwanza. Mbeya Kwanza ikiwa nyumbani inamkaribisha Simba. Sasa tunaenda kupata takwimu ya mchezo uliopita, na tukija kuangalia mchezo uliopita Mbeya Kwanza alilala kwa goli moja akiwa amefungwa. Sasa ukija kuangalia mchezo uliopita haraka haraka, ukiangalia Clatous Chama ndipo ndiye aliyeiandikia goli Simba. Chama anaifungia Simba dakika 81 dhidi ya Mbeya Kwanza. Muda huo tunazungumzia kwamba Simba alikuwa nyumbani. Sasa siku ya leo Mbeya Kwanza ikiwa katika nafasi mbaya, ikiwa nyumbani, inakutana tena na Simba. Sasa je, Simba atakubali kupoteza mechi ya pili dhidi ya Mbeya Kwanza? Wakati huo Tanzania Prison alikuwa tayari kashamwazibu. Sasa tunaangalia safu nzima ya ushambuliaji kwa upande wa Simba, na tunaona kabisa kwamba mechi iliyopita kwamba Simba hawakuwa vizuri sana kwenye upande wa safu ya ushambuliaji, na walikuwa wamepanga kikosi ambacho watu wengi hawakutarajia kwa ugumu wa Tanzania Prison kwamba Simba wanaweza kupanga kikosi kama kile. Sasa siku ya leo tunaangalia kikosi kitakachoingia. Tayari tunajua kabisa kwamba Simba atakuwa na nafasi kubwa sana. Tunafahamu mechi dhidi ya Mtibwa Simba alishinda vizuri tu, huko tukimwona Sako akiingia kambani mara mbili. Kwa ukija kuangalia mchezo wa leo, ukija kuangalia michezo ya leo bana, mchezo utakuwa mzuri sana kwa upande wa Simba, na Simba anayo nafasi ya kushinda kama kikosi kitaingia kizuri, na tunafahamu kwamba madhaifu ya Mbeya Kwanza ni madhaifu makubwa sana, kwa sababu ukija kuangalia kwa takwimu tu kwa mechi 5 ameshinda moja, na hiyo moja alimpiga Kagera Sugar. Mbeya Kwanza akiwa nyumbani alishinda goli 2-0 dhidi ya Kagera Sugar. Huku tukija kuangalia mchezo huu hapo uliopita, kwa ukija kuangalia michezo karibia yote ambayo imebaki ndani ya mitano hiyo, tunamuona Mbeya Kwanza akipoteza hizo michezo. Kwa ukija kuangalia sasa, tukija kuangalia michezo hii hapa iliyopita, na tunaona tayari Simba anayo nafasi kubwa, na Simba yeye anahitaji kuweka heshima tu kwa sababu tayari kashajihakikishia kubaki nafasi ya pili, huku tukimuona Azam pamoja na Geita Gold, wao wana nafasi ya kugombania kweli kweli kusogea nafasi hii hapa ya tatu. Ni nani atakayekaa nafasi ya tatu kati ya Geita Gold dhidi ya Azam? Sasa ukija kuangalia michezo ya leo ndio itakayoenda kuamua, huko Geita Gold akienda kucheza na Coastal Union. Aha, sasa tunaangalia okay. Tukija okay. Sasa tunaona michezo jinsi ilivyo. Azam anacheza na Biashara, huku Azam akiwa nyumbani. Biashara anaelekea kushuka daraja. Mchezo utakuwa mtamu kweli kweli, huku Coastal Union naye amekuwa na nafasi mbaya. Kwa mchezo utakuwa mtamu kweli kweli dhidi ya Simba, huku Simba akizidi kujihakikishia kubaki nafasi ya pili. Kwa ukiangalia mchezo huu hapa utakuwa ni mchezo wa kufunguka sana kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba tayari hawana cha kupoteza, pia wanajihakikisha zaidi kubaki nafasi ya pili. Pia Simba wanahitaji zaidi kuweka heshima kutokana na mchezo uliopita. Tunamwona Matola alijichanganya zaidi kuweka kikosi cha ajabu sana kwa upande wa Tanzania Prison, kwa sababu Tanzania Prison ni timu ambayo huwa inasumbua sana Simba, lakini watu wengi walishangaa kumuona Matola akiweka kikosi ambacho kimekuwa ni kigumu sana kwa upande wa Simba kupata matokeo. Kwa ukija kuangalia michezo kama hii hapa, tunamuona tayari Simba amejihakikishia, pia tunamuona Mbeya Kwanza amejihakikishia kushuka daraja. Kwa hiyo yeye hana cha kupoteza na yeye hana cha kupoteza. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu kweli, na upande wa Simba naye itakuwa ngumu kwa sababu Simba yeye atakuwa tayari kashajihakikishia. Pia tunamuona Mbeya Kwanza kashajihakikishia kushuka daraja, hivyo atacheza kwa kufunguka tu, hatakuwa na uoga sana kwamba anaweza kapoteza hii mechi. Tukiangalia mzunguko unaisha mechi ya 30 na tunaenda kutamatisha huku tayari Young African wao washatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo tukija kuangalia takwimu ya haraka haraka, mechi itakuwa ni ya wazi, mechi itakuwa ni ya ushindi kwa upande wa Simba kama atatumia vilivyo madhaifu ya Mbeya Kwanza. Lakini Mbeya Kwanza amekuwa na nafasi mbaya kutokana na toka mzunguko umeanza. Kwa ukija kuangalia michezo yake imekuwa migumu sana kwa upande wake Mbeya Kwanza, lakini Simba amekuwa na wakati mzuri pia, japokuwa baadhi ya mechi amepoteza, baadhi ya mechi ametoka sare na kufika hiyo hatua ya kuwa nafasi ya pili. Kwa hiyo ukija kuangalia michezo itazidi kulindima siku ya leo katika viwanja tofauti tofauti hapa ligi au nchini hapa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunafahamu ni michezo 8 ambayo inacheza katika viwanja tofauti tofauti, huku tukimuona Azam FC akicheza na Biashara, Coastal Union dhidi ya Geita Gold, Kagera Sugar dhidi ya Polisi Tanzania, huku tukimuona Mbeya City dhidi ya Namungo. Hii mechi itakuwa ngumu sana. Mbeya City dhidi ya Namungo itakuwa ngumu kweli kweli hii mechi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Kwa ukija kuangalia kiukweli mechi itakuwa ngumu kweli kweli.
Samia
Na tunaangalia michezo mingine ambayo inaendelea kwa sasa, ni michezo ya huko tunazungumzia Benjamin Mkapa, mabingwa wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Suluhu kwa fursa sawa.
Kwa ukija kuangalia mechi hii hapa itakuwa tamu kweli kweli. Huku tukiangalia tena mechi nyingine, Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania, nazungumzia walikuwa wanacheza Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prison. Sasa kuangalia hii hapa ni dabi. Tunaweza kusema dabi kwa sababu imekaa katika mvutano mkubwa sana, huku wao wote wakiwa katika hali ya kushuka daraja. Sasa nani abaki? Nani acheze playoff? Nani amtoe mwenzake? Kwa hiyo siku ya leo bana, mambo yatakuwa magumu sana huko. Ukija kuangalia mchezo huu hapa Ruvu Shooting dhidi ya Polisi Tanzania Prison. Kwa ukija kuangalia Tanzania Prison anakaribishwa na Ruvu Shooting. Sasa ukija kuangalia pointi zao wanatofautiana pointi moja, huku Mtibwa Sugar nao wakizidi kujivutavuta. Kwa hii itakuwa dabi kweli kweli. Nani ashuke? Kama Biashara atakuwa mzuri zaidi kwa upande wa Azam, basi patakuwa na hatari kweli kweli katika masuala mazima haya hapa. Kwa ukija kuangalia Dodoma Jiji yeye anacheza na KMC, huku Dodoma Jiji akiwa nyumbani. Kwa mambo fulani hivi amazing kama ilivyo kawaida katika soka la hapa nyumbani Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi tumekusogezea update ya nguvu, nazungumzia tumepitia pitia na umepata kitu. Basi karibu sana M6 Media, kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi, basi fanya kusubscribe now, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification ili usipitwe na mambo ya michezo. Karibu sana M6 Media, asante.